Mashabiki wa Simba mara baada ya kumalizana na mashabiki wa Coastal Union, wenyewe watajitambulisha na mchezo wa leo wanaonaje? Habari yako?
Salama, habari za kwako?
Safi, mzima.
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa JB.
JB.
Yes.
Hivyo hivyo kutoka wapi?
Kutoka Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Na wewe?
Naitwa Doto Ngulwa. Yeah.
Mchezo wa leo mnauonaje?
Mchezo wa leo kama kawaida, sisi tumejiandaa tu kwa ushindi.
Mmejiandaa kwa ushindi.
Yes.
Mbona kama mmejipashajipangia matokeo yenu?
Kwa sababu timu sinaonekana, mpira unaonekana, unachezwa uwanjani. Kwa hiyo wachezaji wako fiti, kocha ameandaa kikosi vizuri. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, ushindi uko pale pale.
Ukiwasikiliza Wamangushi wanaonekana wana uhakika sana siku ya leo. Kwani nyinyi wasio na Simba iwapi shoku yoyote?
Hapana, hatuna shock yoyote kwa sababu tunaamini timu yetu pia kwamba timu yetu ni nzuri, kwa hiyo itatupa matokeo ya ushindi.
Mbona mjaingia uwanjani bado?
Ndio tunafika.
Sasa hivi tunafika ndio tunaingia uwanjani. Sisi hatuna haraka kwa sababu tunajua tunaenda tu kuchukua ushindi. Pointi tatu muhimu sana.
Mtani mmemuona jana?
Tumemuona, umeona mpira wake lakini aliocheza sometimes unajua amezoea bahasha, unajua, lakini jana alikaziwa kidogo mpaka dakika 88 akawa anatoa ulimi. Kwa hiyo sisi hatunaga mambo ya bahasha, ndio maana unaona tunashinda kihalali.
Kwa upande wako Mtani jana mpira wake umeona?
Amecheza vizuri lakini pia wapinzani wao walicheza vizuri na mpira ulikuwa mzuri. Matokeo waliopata walikuwa wamestahili kila timu pale.
Mwinyi Zahera amefundisha Yanga kwa muda mrefu na kwa mafanikio. Leo anakutana na nyinyi akiwa kama kipa kocha wa Coastal Union. Haileti ukakasi wowote kwa upande wenu?
Haileti ukakasi kwa sababu unajua Coast sio ni timu nzuri, lakini ni timu ambayo huwezi kuilinganisha na level ilionayo Simba. Kwa hiyo always kocha ni mzuri, lakini unapokutana na timu unaangalia pia na ukubwa wa timu. Sababu yeye ni kocha mzuri, lakini anafundisha kikosi ambacho kiko chini. Thamani ya kikosi cha Coast huwezi kukifananisha na thamani ya kikosi cha Simba Sports Club.
Mashabiki wa Simba wamekuwa mnalalamikia sana swala la golikipa Ayubu. Kwa upande wako wewe,
Kwa upande wangu makosa huwa yapo kwa kila binadamu. Unajua eh? Kwa hiyo wakati mwingine kocha yote, golikipa yote ule anaweza kafungwa. Kwa hiyo makosa yale yaliyojitokeza kule ni ya kibinadamu ambayo binadamu yoyote yule anaweza kafanya makosa na akadhibiwa. Kwa hiyo golikipa yuko vizuri, hatulalamiki kivile, lakini mambo ambayo alifanya kule Zambia, sasa hivi kocha ameshakaa naye vizuri, ameshamweleza unatakiwa, kwa sababu unajua ilikuwa mechi yake ya kwanza, na kama unavyojua kwamba mechi yako ya kwanza kwenye mashindano lazima kunakuwa na mchecheto fulani, lakini sasa hivi nafikiri ameshazoea mazingira. Leo kama ataanza basi nafikiri atacheza tu vizuri.
ligi unaionaje?
Ligi iko kama kawaida, ligi iko vizuri, ligi na ushindani. Kwa hiyo tunashukuru TFF wanajitahidi sana kupambania kuikuza ligi ya Tanzania.
Hii mechi ilionekana kama kuna mzozo. Inapelekwa Chamazi mara irudishwe Uhuru. Ulisikia hii taarifa?
Ya, taarifa hii tulisikia ni kwa sababu unajua mashindano ya kimataifa sisi Simba tutachezea uwanja wa Chamazi. So viongozi walikuwa wameomba tuchezee kule kwa sababu ya kwanza kuzoea mazingira ya uwanja wa Chamazi. Lakini badala kwa sababu tulichelewa kupeleka maombi, kwa hiyo ikabidi TFF wakasema kwamba it's too late, so mtakuwa kuchezea hapa hapa Uhuru kwa sababu ndio uwanja tuliochagua mwanzoni.
Mmeshazoea kuwafunga hawa Simba Coastal magoli chini ya matano, zaidi ya matano.
Yes.
Siku ya leo nafikiri ushindi unaweza kuwepo kama hivyo.
Kuanzia goli 3 kuendelea.
Kuanzia goli 3 kuendelea.
Kuendelea. Yes.
Asante sana.
Karibu sana. Okay.